Shosti, tusemezane.
So, umenunua nguo, umeloweka, umechanganya na nguo nyingine, nguo zimeharibika, kesho huwezi kuvaa hiyo nguo. Tunasema nguo hii inachuja. Umeenda kuipasi hiyo nguo, umeweka moto mkubwa, pasi imeshika, tunalalamika kwamba tumeshindwa kucontrol moto kwenye pasi na tunalaumu pasi. Hapana, kuna kitu kinaitwa tag zinazokuaga kwenye nguo zetu. Wengi tunaziita lebo, tunazing'oaga. Muda mwingi zinakaga hapa somewhere, linakuwa na lebo ambayo inaandika jina, inaandika size, jina la kampuni, inaandika size, alafu nyingine inakuwa inaandika jinsi gani ya kuinaniliu hiyo nguo, kuipasi, kuifua, kuianika, kuchanganya, kuto kuchanganya na rangi. Inatakiwa uifanyaje, kuto kuichanganya na rangi nyingine na namna gani ya kupasi na kadhalika. Kwa zile tag ambazo tunazikata zinakuwaga hapa au somewhere kwenye kiuno. Hizi zinakuwaga, inategemea na aina ya nguo. Hata kama ni nguo ya mtumba ya dukani, lakini asilimia kubwa ya kiwandani ukipata nguo nzuri kabisa inakuwa imeandikwa zile lebo ambazo tunazitoa. Na tukishazitoa tunakuwa hatujui jinsi gani ya kuihudumia hiyo nguo. Kwa unakuta umenunua nguo ya mpira unaipasi na moto wa cotton. Umeelewa eh? Kwa sababu pale imeandikwa isipasiwe, wewe unapasi. Kuna nguo nyingine imeandikwa unasema nguo zangu zinafubaa, nikifua zinafubaa. Ni kwa sababu ile nguo haitakiwi kuanikwa kwenye jua, inatakiwa ianikwe kwenye sehemu ambayo haina jua kali. Unanunua nguo unalalamika, tuseme sana sana inakuwaga ni kwenye kuchujia, inachuja rangi, kumbe pale imeandikwa kwamba siku ya kwanza ukinunua hiyo nguo inabidi uifue labda na maji ya moto, au usiifue na maji ya baridi, au usiifue na sabuni ya unga, au hii nguo haipaswi kufua kutokana na material aliyotengeneza. Kwa hiyo hakikisha unaponunua nguo yako unasoma zile tags, zinakuwa zimeandikwa Kiingereza, sometimes Kichina na Kifaransa. Hizo lugha tatu muda mwingi zinakuwa. Lakini kama umekutana na nguo imeandikwa labda lugha ambayo huielewi, piga picha kwenye hiyo tag, ingia Google, Google atakutafsiria kwa lugha unayoielewa. Tupendeze bila kuharibu nguo zetu.